Tetesi za DirectorKenny kuacha kufanya kazi na Zoom Extra zimekuwepo kwa muda mrefu sana, na zilianza baada ya DirectorKenny kufuta baadhi ya details kwenye bio yake pale ambazo aliandika kuhusiana na Zoom na nini. Lakini kama haitoshi, pia kulianza kuonekana kwamba Wasafi kama tulivyozoea zamani wakifanya kazi nyingi na DirectorKenny, hiyo kitu ikaja kuondoka na badala yake tukaona kwamba kazi nyingi anazifanya Director Hanscana. Sasa hii ikaendelea kujenga picha kwamba inawezekana maybe Kenny ametofautiana na Diamond, so sasa hivi kila mtu anafanya kazi kimpango wake. Baada ya hapo, kama ulikuwa unafuatilia vizuri, utaona kuna baadhi ya videos ambazo Kenny alianza kuzifanya yeye mwenyewe bila kuweka masuala ya Zoom Extra, na kuna baadhi ya kazi pia ambazo tuliona Wasafi walikuwa zamani wakizitoa, kwa maana ya wasanii wa Wasafi, Kenny alikuwa na post kwa sababu walikuwa ni kama sehemu yao ama sehemu ya timu yao. Lakini kipindi hicho chote wakati ambapo kuna huu uvumi, Kenny naye pia aliacha kuwasapoti wala kuposti kazi zao. Kwa hiyo ikaendelea kuaminisha wengi kwamba Kenny sasa hivi hayuko tena na Zoom Extra. Sasa kilichotokea ni kwamba sasa hivi ukienda kwenye ile page ya Zoom Extra utakuta kwamba imebadilishwa majina, yani kutoka Zoom Extra na sasa hivi inaitwa DK Limited, kwa maana ya DirectorKenny Limited. Na ukitaka kuiona Instagram unaenda tu search DK_Limited utaiona hiyo page. Hii ni page ambayo zamani ilikuwa inamilikiwa ama inaitwa Zoom Extra ama ni page ya Zoom Extra. Na nakuta hapa kwenye bio wameandika for bookings and more info contact us. Ameweka namba za simu hapa chini, ameweka email ya kwake directorkenny@gmail.com, hashtag we bring your idea visually. So inaonekana kwamba tayari DirectorKenny ameanza safari ya kwake mwenyewe bila Zoom, yani masuala yake na Zoom sasa hivi yamekwisha kabisa na anakwenda mwenyewe, na ndio maana hii ni kampuni yake mpya ambayo ameita DK Limited. Na ukipita sasa hivi kwenye hii page pia utakuta kuna zile post za zamani ambazo waliziweka kama Zoom Extra, video za behind the scene, kwa video ambazo wamefanya WCB na matukio mengine pia yapo bado kwenye hii page hayajafutwa. So hii inaonyesha kwamba pengine Kenny alikuwa anaimiliki hii page ama ilikuwa ni page yake, mbali na kwamba ilikuwa inatumika na Zoom Extra, ila yeye labda ndo ambaye alikuwa anaiendesha hii page. So hata kama wameachana hawafanyi kazi na Zoom Extra, bado alikuwa anaimiliki hii page, na ndio maana ameamua kuibadilisha na kuita DK Limited. Hebu nione kwanza reaction ya watu ambao tayari wamekwisha shuhudia mabadiliko haya, nione wanasemaje. Kuna huyu anasema naona jina limebadilishwa. Huyu mwingine amesema Zoom Extra wamebadili jina, anaitwa Deborah Cutie. Manga Beat we mkali bia tam sawa. Huyu mwingine anasema Zoom Extra yabadilishwa jina, anaitwa Moody Beat. Kwani nimeshawahi kufollow hii page au ndio imebadili jina? Anaitwa Durant Kokoe. So naye anashangaa kwa sababu walikuwa wameifollow Zoom Extra, lakini sasa hivi anakutana na page imebadilishwa jina, imeandikwa DK Limited. Na hapa chini kuna post wameweka ya kwanza kabisa ambayo ina maelezo mengi sana kwamba DirectorKenny, executive producer hapa, wameweka watu wengi wengi sana kwenye hii post. Nadhani ni behind the scene by the way ya moja ya kazi ambazo wamezifanya hivi karibuni, na hii ni video ya Mario Bia Tam, au sio? So ukipitia kwenye hiyo page sasa hivi utaona wameshaanza kuposti kazi zao za kwanza kabisa ambazo wamezifanya kama DK Limited. Kwa hiyo kwa tafsiri hii ni kwamba tayari DirectorKenny hayupo tena na Zoom Extra na it's official. Mbali na kwamba zilikuwa tetesi tu kwa baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana, lakini sasa hivi it's official kwamba hafanyi tena kazi chini ya Zoom Extra. Na kama umetazama video ya Bia Tam utafahamu kwamba DirectorKenny ameiongoza chini ya kampuni yake mwenyewe ambayo inaitwa Zoom, I mean, inaitwa D Limited. Nilikuwa napita hapa tayari naona kuna timu yake, kwa mfano walioshiriki kwenye hii video ya Bia Tam, huyu director ni kama kawaida Kenny, executive producer hapa amemtag Gray, supervising producer amemtag hapa, kuna line producer, production manager, production coordinator, sijui kuna manga hapa, production company DK ama DirectorKenny Limited, director of photography na watu wengine wengi sana ambao yani jamaa na timu kubwa sana. Yani kwa hiki ambacho kinaonekana hapa, inaonekana amejipanga vizuri kuanza safari hii mwenyewe, kutembea kama Kenny na production ya kwake mwenyewe. Ana watu wengi sana nyuma yake hapa ambao anafanya nao kazi kupitia hii production yake ama kampuni yake hii mpya ya production kwenye masuala haya ya videos.
Anyway, ndo hivyo tena, wanasema kuna muda ikifika mambo yanabadilika na maisha mengine yanaanza upya. Haifahamiki bado ni kitu gani ambacho pengine kimemuondoa Kenny Zoom Extra, kwa sababu mimi mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao tumejaribu sana kumtafuta director Kenny, lakini kidogo na yeye amekuwa mzito sana maybe kutaka kuzungumza haya maswala katika kipindi hiki. Labda kuna vitu anaviepuka, itakuja siku atakuja kusema. Nadhani hivyo ni vitu ambavyo watu wengi wana hamu ya kufahamu imekuwaje, kwa sababu utakumbuka Kenny na Diamond walikuwa kama mtu na mshikaji wake, walikuwa wanashirikiana kwenye matukio mengine hata ya kifamilia na nini. Kuna sometime unakuta Diamond hata akisafiri anasafiri na director Kenny kwa ajili tu ya maybe Kenny anaweza kapata idea mpya huku anakokwenda na nini za videos, so inakuwa kama inazidi kumfungua hivi. Lakini kama haitoshi pia kuna mambo mengi sana ambayo wamefanya pamoja kwa kushirikiana. Ilikuwa ni kama familia kabisa. Kama unavyofahamu tena Diamond na watu wake wote wanaofanya nao kazi huwa anawaweka karibu, producers kama S2Ks na wengineo waliopo kwenye timu yake huwa anakuwa nao karibu sana. So ndivyo ambavyo ilikuwa kwa director Kenny pia. Lakini unajua ufamilia ama familia kama hii kuvunjika tu hivi ghafla na mtu akaanza maisha yake mengine, kidogo inakuwa inaleta maswali, nini ambacho kimetokea? Inaonekana kabisa hata kuachana hawajaachana kikawaida, kwa sababu kama ingekuwa ni kwa heri, basi hata Diamond pengine angemtakia kila la heri, bwana tumefanya kazi. Kulikuwa kuna yale masuala ya kuagana kidogo, unaona sababu kwa watu wengi ambao tumemfahamu director Kenny kupitia Zoom Extra tunaelewa namna ambavyo alikuwa yuko close sana na Diamond Platnumz. Kwa hiyo isingekuwa rahisi tu kusema jamaa aondoke kimya kimya bila kuagwa kama ameondoka vizuri ama ameachana vizuri. So inaonekana maybe kuna shida ambayo ilitokea, ndio hiyo imepelekea director Kenny kuchukua njia yake mwenyewe na kuendelea na maisha yake, na sasa hivi anafanya michongo yake kimpango wake kabisa na sio tena kama ambavyo ilikuwa inaonekana mwanzoni. Anyway, tusubiri tuone kama ataona kuna haja ya kuja kusema, is either yeye ama Diamond pia kutueleza ni kitu gani ambacho kimetokea kimewafanya wawili hawa sasa hivi wanafanya kazi kimpango wao. Na vipi je kuhusu Zoom Extra, itaendelea kuwepo ama ndio itakufa baada ya Kenny kuondoka? Hivyo ni vitu ambavyo mimi mwenyewe pia nina shauku kubwa sana ya kufahamu baada ya pande zote hizi mbili, either upande wa Kenny ama upande wa Diamond mwenyewe kuzungumza kuhusiana na hii issue, kama wataona kuna haja ya kufanya hivyo. Lakini nadhani kwa mashabiki ambao wamewafuatilia kwa muda mrefu wana haja na wana hamu kubwa sana ya kufahamu. Anyway, nataka pia na wewe uniambie hapo kwenye sehemu ya comments, hii unaichukuliaje, imekaaje kwa upande wako? Nitapenda sana kusoma comment yako, lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, bila kusahau hapa YouTube, make sure kwamba una subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.